Au waraka wa Paulo kwa Waebrania sura ile ya pili. Ili somo nimewahi kufundisha siku nyingi, lakini pia alfajiri ya leo Mungu ameona nilifundishe, nilirudie kwa mara nyingine, au kwa wengine ambao walikuwepo hawakuwepo, basi nalirudia tena katika kitabu cha Waebrania sura ile ya pili mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4. Biblia inasema, kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi hayo yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wa haki, sisi je, tutapateje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii, ambao kwanza ulinenwa na Bwana, kisha ukathibitika kwetu na wale waliosikia, Mungu naye akishuhudu pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa magawanyo ya Roho Mtakatifu kama alivyopenda mwenyewe. Nataka nirudie neno lile tu ambalo ni mstari wenye swali. Tutapateje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Uko wokovu aina nyingi. Mtu anaweza kusema nimeokoka na ajali, nimeokoka na ajali ya moto, nimeokoka na kitu kibaya ambacho kingenidhuru maisha nikafa. Lakini anapozungumza wokovu mkuu, ni wokovu wa milele wa roho ya mwanadamu awaye yote anayekubaliana na maandiko haya au na imani hii. Kwa unaitwa mkuu, yani wenyewe hauna zaidi baada ya hapo. Huu ni mkuu. Zingine tungezungumza ni wokovu mdogo mdogo ambao anaweza akapona mtu leo lakini baadaye akaondoka duniani, au ni uponyaji wa siku mbili, ni uponyaji wa miaka mitatu. Ni kama vile ilivyo tofauti ufufuo wa Yesu na ufufuo zile zingine zilizotokea, wakafufuka wakaishi, baadaye wakafa tena. Lakini ufufuo wa Yesu akishakufufua katika kipindi kijacho ni wa milele. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Naomba kanisa, kama unanisikiliza, punga mkono namna inataka kila mmoja anisikilize vizuri. Kwa hapa anasema hivi kwamba kwa hiyo imetupasa kuiangalia zaidi ya yaliyosikiwa, tusije tukayakosa. Imetupasa au inatulazimu kuyasimamia sana haya ambayo tumeyasikia, hasa yanayohusiana na imani ya wokovu. Inatulazimu, inatupasa, sijui lipi zidi, inatubidi tuyashike hayo, tuyasimamie. Hata kama tumeyasikia, labda inawezekana uliyapokea kwa wepesi au uliyapokea lakini kuna vitu unaendekea unavisahau. Lakini leo, asubuhi ya leo au mchana wa leo, nataka uchukuliane nami. Anasema tukayaangalie zaidi hayo, tusije tukayakosa tuliyosikia, tuliyoyaona, tunayoyafahamu, tunayoshughulika nayo. Lakini kubwa kabisa nataka kila mmoja angalie ataponeje kama hatajali. Hasa ndio kwenye pointi yangu. Kwa sababu kujali ni swala la msingi sana. Swala la kujali ni swala ambalo kila mmoja lazima awe nalo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Biblia inasema hapa, inatoa ufafanuzi katika maeneo matatu. Eneo la kwanza tunaloliangalia ni lile ambalo Biblia inasema kwanza, wale wenzetu ambao walipokea imani na sheria za Mungu kwa njia ya malaika, wale ambao hawakufuata walihukumiwa, walipata ujira. Waliopokea kwa mkono wa malaika kupitia Musa. Biblia inasema hivi, nataka nikupe mifano kama miwili mitatu. Katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 20. Kutoka sura ile ya 20 tunaangalia kila anachomaanisha. Biblia inasema 20 mstari wa kwanza. Anasema Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Mstari wa 18 anasema watu wote wakaona umeme na ngurumo na sauti ya baragumu na ule mlima kutoka moshi, na watu walipoona hayo wakatetemeka, wakasimama mbali, wakamwambia Musa, sema nasi wewe, nasi tutasikia, bali Mungu asiseme nasi tusije tukafa. Musa akawaambia watu, msiogope, maana Mungu amekuja ili awajaribu na utisho wake uwe mbele yenu, ili kwamba msifanye dhambi. Ndipo ambapo Biblia inazungumza kwamba Mungu alizungumza katika wakati ule kwa kinywa cha malaika. Ndiye aliyezungumza na Musa akiwaambia sheria za Mungu anavyotaka mwanadamu aishi duniani. Wakaambiwa mengi na wakayaishi yale maneno, lakini baadhi yao wakashindwa kuendelea nayo. Na ndicho ambacho huyu mwandishi anajaribu kunukuru mawazo hayo, kwamba kama wale walioletewa neno kwa mkono wa malaika, wale ambao hawakufanya vizuri walihukumiwa katika yale makosa. Sisi je, tutapateje kupona tusipojali wokovu mkuu namna hii? Sio rahisi kuisema neno la Stefano, lakini Stefano pia alizungumza kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7. Stefano naye aligusia jambo hili. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 7. Kama unaandika, andika mstari wa 53, lakini tusome kuanzia 52. Biblia inasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu kama baba zenu walivyofanya, na ninyi vivyo hivyo. Ni yupi katika manabii ambaye baba zenu hawakumuudhi? Nao waliwaua wale waliotabiri habari za kuja kwake yule mwenye haki, ambaye ninyi sasa mmekuwa wasaliti wake mkamuua. Ninyi mlioipokea torati kwa agizo la malaika, msishike. Kwa hii inatupa picha kwamba kumbe hawa watu waliagizwa na Mungu, waliambiwa maneno ya Mungu, waliambiwa kweli ya Mungu, lakini kwa kinywa cha malaika. Sasa Biblia inasema hata wale ambao walikosa kwa kinywa cha malaika bado Mungu aliwahukumu. Sasa anamaanisha kwamba aliyekuja ni mkuu kuliko malaika. Yesu ni mkuu kuliko malaika. Yesu ni mkuu kuliko mitume wote wanaozungumzwa duniani. Yesu ni mkuu kuliko manabii wote wanaoweza kutabiriwa kwamba huyu nabii, wako kina aposto nani, wako kina profeti nani, wako maprofeti wengi, wako maaposto wengi, wako makuhani wengi, wako watu wa namna zote, lakini hakuna anayevuka kiwango cha Yesu. Kwa nini hawavuki kiwango cha Yesu? Kwa sababu hawa wote walizaliwa kwa muundo wa kibinadamu, lakini yeye alishuka kutoka mbinguni, isipokuwa tu akaja akavaa mwili wa kibinadamu, lakini ndani kulikuwa na uungu ambao ndio alioubeba. Ndio maana akawa zaidi ya Musa, akawa zaidi ya Eliya, akawa zaidi ya wale ambao wanatamkwa na wanadamu duniani leo, akawa zaidi ya wale wanaohubiriwa, akawa zaidi ya wale Kusujudiwa, akawa zaidi ya wale wanaotamaniwa na watu kwamba tungewajua. Lakini sisi kama kanisa leo tunachotakiwa ni kumjua Yesu kuliko mwingine yeyote, ni kumtii Yesu kuliko mwingine yeyote, ni kumpa nafasi mioyoni mwetu Yesu kuliko kumpa nafasi mwingine yeyote. Alitakiwa Yesu awe namba moja kuliko hata elimu uliyo nayo, awe namba moja kuliko mume uliye naye, awe namba moja kuliko mke uliye naye, awe namba moja kuliko baba na mama, awe namba moja kuliko mtawala wa nchi, awe namba moja kuliko kiongozi wako wa chama, awe namba moja kuliko anayedhaniwa kwamba ni namba moja. Hao wengine wafuate, lakini namba moja kwa mtu anayesikia alitakiwa pewe Yesu, maana yeye ndo aliyetumwa na Mungu aje kwetu duniani, aje kwako wewe, awe mwokozi, awe mtu wa kukuvusha kutoka ulimwengu ulioharibika, akupeleke ulimwengu wenye neema, akupeleke ulimwengu ambao hakuna kula wala kunywa, akupeleke kwenye ulimwengu ambao hakuna misiba kule, akupeleke kwenye ulimwengu ambao hakuna kuchoka, akupeleke kwenye ulimwengu hakuna uzee, akupeleke kwenye ulimwengu hakuna wagomvi wala dhambi, kule ni watakatifu tu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, amen. Sasa ndicho ambacho kama kanisa tunakiangalia, na imekuwa mbaya sana katika ulimwengu tunaoishi nao. Una vitu vyao, wameinua wanasayansi wakubwa ndio wanaoabudiwa, wameinua watu wanaitwa madiplomasia, watu ambao labda walishauri kitu kilionekana kimefanikiwa, basi hao ndio wanawatolea mifano. Nimeona hata waheshimiwa wabunge wanapokuwa bungeni wanasema kama alivyowahi kusema sijui nani na nani, wale ndio wanasema, lakini Yesu hawezi kuzungumzwa sana. Wanaweza kusema kama yule mwanadiplomasia ambaye au mwanasheria aliyewahi kuamua kesi moja kule Ufaransa, aliamua ikashinda namna hii, hao ndio wanawapa nafasi. Kama vile yule daktari aliyegundua magonjwa fulani akaleta dawa ambayo ilikuwa inafanya kazi leo. Hiyo ndio elimu ya kidunia ya kisomi, lakini Yesu hana nafasi. Wewe kwa kuwa uko hapa ndani, nataka umpe nafasi ya kwanza Yesu. Huyu ana uwezo wa kukufanyia kila ambacho mwanadamu mwingine hawezi kufanya. Yeye ana uwezo wa kusaidia kitu ambacho hakuna anaweza kusaidia. Anaweza kukulinda kuliko ulinzi wowote uliopo duniani. Anaweza akakupa vile ambavyo dunia haina kabisa, lakini Mungu akakupa vitu ambavyo dunia haina, dunia haijagundua, dunia haijajua, dunia haijafahamu. Yesu ana uwezo wa kukupa wewe kila ambacho anasema hazina iliyositirika. Hapa Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunapohubiri mambo kama haya, naomba utoe masikio yako yote uelewe, kwa sababu dunia leo ina vitu vyao. Ukiwakuta wanasiasa wanajaribu kugundua, wanajaribu kueleza yule alianzisha sera zilizofanikiwa, wataeleza sera zilizofanikiwa kama alivyofanya fulani, kama hivi sisi miaka nyinyi wa leo wa kisasa wala mtuwezi sisi tulikuwa na sera ya ujamaa na kujitegemea. Nyinyi ujamaa na kujitegemea mna siasa za kibepari nyinyi. Sisi tulikuwa na siasa za ujamaa na kujitegemea kuanzia miaka ya 70. Sisi tulikuwa na mashamba ya umoja, tunakuwa na kijiji hapa, tunakuwa na shamba letu la kijiji, tunakuwa na gari letu la kijiji, tulikuwa na maduka yetu ya vijiji. Nyinyi hapa hamna, nyinyi kila mmoja vya kwake. Nyinyi wa binafsi, sisi hatukuwa na ubinafsi kama wa kwenu. Kizazi hiki cha binafsi kabisa. Sisi tulikuwa na vitu vya ujamaa vya pamoja, duka la pamoja, nyinyi hamna leo. Tulikuwa na magari ya pamoja, nyinyi tulikuwa na mashamba ya pamoja, nyinyi hamna leo. Wa binafsi, mabepari watupu hapa ndani. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi hamna kabisa. Sisi miaka ile tulikuwa hata tunapoenda kulima, uwe ujamaa Haukuwa tu kwenye sera ya siasa, ulikuwa kwenye sera ya umoja kama binadamu. Tulikuwa tukifika mahala tunaenda kuanza kilimo cha mahindi, tunaalikana, tunapika tu chakula, tunapika ugali na mboga, wanapika na vingine wanavyopika. Leo tunaanza shamba la fulani, tutalima kesho shamba la mwingine. Tulikuwa na umoja wa leo hamna. Mnanielewa eti? Wasomi mnanielewa hapa? Mjue nyinyi wa binafsi, mabepari wakubwa nyinyi. Sisi tulikuwa na vitu, unafika mahala ukiisha miaka ile ya zamani ya kwetu, tulikuwa tunafuga ng'ombe, sio wa kisasa, wa kienyeji. Tukishafuga kama amezaa ng'ombe wa kwangu, familia yote hii inakuja kukinga maziwa kwa ajili ya matumizi ya nyumbani. Wanakinga tu kwamba tuna fulani ameleta chombo kwa ajili ya maziwa. Nyinyi hapa hamna, kila kitu pesa, mpaka maji pesa, mpaka majani ya migomba pesa, mpaka yale mamigomba yale baada ya kutoa ndizi na lenyewe linalobaki pesa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nyinyi hamuna ushirikiano, hamna. Sisi tulikuwa na ushirikiano, tulikuwa na umoja wetu, yani umoja kweli kweli. Ukisikia jamani, kuna umoja, mwenzetu ametokewa na jambo misibani, ndiko ilikoanzia. Sisi kule misibani tulikuwa ikitokea kila mmoja anabeba cha kubeba, wa kubeba mahindi, wa kubeba maharage, anabeba kuni, ndio tulikoanzia. Hii sera mnayoiona hii ya kufa na kuzikana ni ya kwenu, ni ya kisasa tu. Ya kwetu ilikuweko toka huko zamani huko. Alafu mnajifanya sisi hatukusoma. Tulikuwa na sera zetu sisi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Naona nimewatoa, nimewarudisha nyuma, na kwenyewe kuna vitu ambavyo tunavipata. Wakati ule tulikuwa na mambo mengi ya pamoja. Ngoja nikwambie jambo moja ambalo leo huwezi kufanya. Sisi wazazi wetu wakati ule wanaposema msiba labda kama hivi umetokea mahalika kule, wazazi wanaondoka, alafu anaenda kwa jirani yake, anamwambia kijana wake wa kiume, anamwambia bwana, pale nyumbani tumeondoka, utanisaidia kulinda pale. Ipo mifugo, wapo wadogo zako, wapo dada zako pale. Wanaondoka, wanaenda msibani, wanalia siku mbili tatu, wanarudi, wanakuta mifugo iko vizuri, wanakuta wadogo zake wako vizuri, wanakuta dada zao wako vizuri, wanakuta kila kitu kiko salama, lakini sio leo. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ngoja nihame nirudi kwenye somo langu. Tunaangalia kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10. Wakorintho wa kwanza na mstari wa kwanza. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Na niko kuangalia kile ambacho wanachosema kwamba wakati ule ndugu zetu walipewa neno kutokana na malaika, lakini hawakulifuata. Ndio maana nimesoma pale kwenye kitabu cha Kutoka. Sasa nakuja kitabu Paulo alizungumzia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ile ya 10 mstari wa kwanza pale. Anasema, kwa maana ndugu zangu, sipendi mkose kuifahamu ya kuwa baba zetu walikuwako wote chini ya wingu, wote wakapita kati ya bahari, wote wakabatizwa wawe wa Musa katika wingu na katika bahari, wote wakala chakula kile kile cha roho, wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho, kwa maana waliunywea mwamba wa roho uliowafuata, na mwamba ule ulikuwa ni Kristo. Lakini wengi sana katika wao Mungu hakupendezwa nao, maana waliangamizwa jangwani. Basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani, wala msiwe waabudu sanamu kama wengine wao walivyokuwa, kama ilivyoandikwa, watu waliketi kula na kunywa, kisha wakasimama wacheze. Wala msifanye uasherati kama wengine wao walivyofanya, wakaanguka siku moja watu 23,000. Wala msimjaribu Bwana kama wengine walivyomjaribu, wakaharibiwa na nyoka. Wala msinungunike kama wengine wao walivyonungunika, wakaharibiwa na mharabu. Mambo hayo Mambo hayo yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa kutuonya sisi tuliofikiriwa na misho ya zamani. Lakini hapa ninapozungumza hapa, nataka turudi kwenye lile andiko letu, anasema tutapataje kupona kama hawa wa namna hii hawakupona? Waliangamizwa. Lakini waliangamizwa kwa neno dhaifu sana, kwa neno la malaika. Lakini sisi hapa tupo kwa neno la mwana wa Mungu, Mungu mwenyewe Yesu Kristo. Wao kwa neno la malaika, inawezekana lilizungumzwa kwa udhaifu, lilieleweka kwa udhaifu, lilitumika kwa udhaifu. Lakini sasa tunaye mkuu, mwana wa Mungu yeye mwenyewe ambaye Mungu amemtuma. Na sio kwamba amemtuma tu, amemthibitisha. Biblia inasema alipokuwa mlimani akasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Ametoa na comments kwamba lazima asikilize, kwa sababu huyu amebeba kila kitu cha uungu, amebeba kila kitu cha maisha ya milele, amebeba kila kitu cha baraka ya Mungu, amebeba kila kitu ambacho kinatamaniwa na wanadamu. Nataka nikwambie, kila unachokitamani, kila unachokiombea, kila unachokihitaji kina Yesu. Yeye ndo aliyekibeba, yeye ndo ana uwezo wa kutoa kila ambacho ungesema Mungu angenijalia ningefanya hivi, Yesu anacho. Kila ambacho ungetamani ungetendewa kitu fulani, Yesu ana uwezo wa kutendea kila ambacho unaota au unaambiwa na watu kwamba wewe unastahili pema peponi, pema anapo Yesu. Kila kitu kilichoko duniani, iwe kwa wanasiasa, iwe kwa wanadini, iwe kwa wachumi, iwe kwa majemedari, wale wanaoitafuta amani, amani anayo Yesu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Yeye ni kila kitu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana mwandishi hapa Paulo anaeleza kwamba hawa watu wa namna hii ambao walipokea neno kwa malaika walifanya hivi, wakaangamia. Walifuata miungu wakaangamia. Walinungunika wakaangamia. Walijiingiza kwenye uasherati wakaangamia. Wakajiingiza kwenye jambo hili wakaangamia. Hasa nauliza, sisi tutaponeje kama lile lilikuwa neno dhaifu la malaika? Sisi tunalo neno imara, neno lenye nguvu lililotushukia la Yesu, yeye ambaye amethibitishwa, yeye ambaye amehakikishwa, yeye ambaye dunia ilikuwa inamsubiri. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna neno moja katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4. Huu mstari mimi naupenda sana huu mstari. Nataka nisome usome. Ni usome kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4 mstari ule wa 25 na mstari ule wa 26. Biblia inasema yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufundisha mambo yote. Yesu akamwambia, mimi ninayesema na wewe ndiye. Basi kama haya. Yule mwanamke wa Kisamaria katika maisha yao ya kawaida ya kuabudu, wao walikuwa wanaabudu mlimani na maeneo mengine walikuwa wanaabudu, na wale walikuwa wanaabudu Yerusalemu, yani makanisani kama hivi walikuwa wanaabudu. Kwa mawazo mioyoni mwao walikuwa wanawaza kwamba kuna wakati atakuja mtu ambaye atatufafanulia mambo yote yanayohusu Mungu. Yani walikuwa nasubiri, walikuwa naona kama wakati bado, hata wakati Yesu amekuja walikuwa bado hawajaelewa. Sasa anaposema yule mwanamke, wanaposema na mwanamke amemkuta kisimani, anamwambia hivi, tunajua kabisa yuaja nabii, atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote. Yule anasema, anayesema na wewe ndiyo mimi. Kama ulikuwa hujui, mimi ndimi Yesu, ninalo kila neno la kuzungumza na mwanadamu, la kuongea na mwanamke, la kuongea na binti, la kuongea na baba, la kuongea na kijana, la kuongea na mtoto, la kuongea na wasomi, la kuongea na wasiosoma, la kuongea na wakulima, la kuongea na wafugaji, la kuongea na kila mwenye mwili, ajue kwamba Yesu katika maisha yake ndiye, zaidi yake hayupo wala hatatokea.
Wala hakuweko nyuma yake. Kama walikuweko kina Elia wakapotea njiani, walikuweko kina Musa wakafia kwenye mlima Horebu, walikuweko kina Haruni wakaishia makaburini, lakini sio Yesu. Hata kaburi tu lilimuogopa likamkimbia, akafufuka. Roho ya mauti ikasema hatuna uwezo juu ya huyu, huyu yuko zaidi yetu. Ikamwachia roho ya mauti na maroho yote ya kuzimu yakasema kwa huyu hatuwezi. Akafufuka. Alipofufuka akatembea mitaani. Biblia inazungumza hivi, inasema walimuona watu zaidi ya 500. Sio kwamba ilikuwa siri, zaidi ya watu wa 500 walimuona akiwa amefufuka. Wakaambia ndio huyo waliyemzika, ambia huyo amefufuka na akaja na mwili sio huu tena, hii ni miili ya nyama hii. Acha wewe unayejivunia. Unajua leo duniani leo tuna vitu vya ajabu sana. Mtu anajivunia sura yake, yani halo, akikaa kwenye kioo namna hii, mtoto wa watu, yani anaona Mungu mimi amenipendelea. Amenipendelea Mungu, amenipa sura nzuri, masikio yangu yamekaa vizuri, pua yangu imekaa vizuri, macho yangu yamekaa vizuri, mashavu yangu yamekaa vizuri, na kichwa na mdomo, na ukionyesha kioo na meno kwamba na yenyewe yamekaa vizuri. Anasahau, anaionyesha na sikio la kulia, anageukia na la kushoto. Yaani tuna taabu duniani. Anageuka mwingine anaona vyote hajaona vizuri, anageuka anakionyesha kioo mpaka kisogo, anaonyesha kisogo. Yaani mtu yuko pale ana shughuli tu ya kukionyesha kioo vile alivyo, wala haikusaidii chochote. Ukishafika wakati wa kuondoka, kisogo hakitakusaidia. Ukishafika wakati wa kuondoka, sikio halikuzuii usife, havikuzuii. Vipo tu ili uishi duniani muabudu Mungu. Kwa tunaona Biblia inasema kwamba hata wale waliona kabisa wamepita katikati ya bahari, lakini walipovuka ng'ambo, wale waliokosea Mungu bado aliwaadhibu. Hakujali wamevuka katikati ya bahari. Walikula chakula cha mbinguni, walikula chakula kinachoitwa mana. Bado ile mana haikuwazuia kwamba wao wana haki. Bado kila aliyekosea alipewa ujira. Hasa ndio maana najiuliza kwamba tutaponeje sisi sasa, wakati sisi tumempata aliye mkuu zaidi kuliko wale, na ujumbe wake ni mzuri zaidi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nataka ujue mambo haya vizuri, nataka nizungumze na wewe kwa taratibu. Tunachokiangalia hapa, nimeandika hivi, nimeandika hiyo, yani sifa za Yesu, alivyo zaidi ya mitume, alivyo zaidi ya manabii, alivyo zaidi ya nini? Kwa sababu maana yake neno lake lazima liwe na nguvu katika maisha yako, kwa sababu ya vile alivyokuwa na vile ambavyo tulimpokea. Neno la kwanza tunaangalia Yesu, kitu alichokifanya. Ukiangalia Biblia katika kitabu cha, tunaangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10. Petro anamshuhudia katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari ule wa 38. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 38 anasema, habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta kwa Roho Mtakatifu na kwa nguvu, naye akazunguka huko na huko akitenda kazi njema na kuponya wote walioonewa na Ibilisi, kwa maana Mungu alikuwa pamoja naye. Alizunguka zunguka. Manake Yesu ni tofauti na neno la malaika, kwa sababu yeye alitembea, aliishi pamoja na watu. Walimuona malaika, kama alimuona Musa peke yake. Lakini Yesu wote waliokuweko wakati ule kwenye eneo aliloishi walimuona. Kwa ana sifa kwa sababu aliishi katikati yetu. Alifanya mambo pamoja na sisi.
Na kama sisi hatukuweko, walituwakilisha wale walikuweko, na ndio maana wakaandika mambo haya. Kwa anaonekana yuko zaidi ya neno la malaika kwa sababu yeye aliishi katikati. Maana anasema kwa habari za Nazareti tulimuona alipoanzia Galilaya, anapoanza kumshuhudia mtu wa kwanza mpaka leo hii. Leo tuko wangapi duniani? Tulimuona kabisa anashuhudia. Alianza kama anaishia jirani, lakini baadaye amekokota ulimwengu. Leo ulimwengu uko chini ya Yesu. Hakuna ambaye yuko amewahi kutokea duniani akaukokota ulimwengu kama Yesu. Hakuna aliye na habari njema kama Yesu. Kama ziko habari za watu zinaishia kizazi chao, kile kizazi kile ndio kinabaki na neno hili. Kama leo tunavyozungumza leo, tunazungumza habari za wanasiasa hapa, kama tunavyozungumza za kina baba wa taifa. Leo sera za baba wa taifa haziko, zimeishia kizazi tuliomuona. Hiki kilichokuja wala hakina habari. Wapenda Bwana Yesu asifiwe. Lakini habari za Yesu zimeanza toka huko hadi leo ziko, zina nguvu. Tutakufa sisi, zitainuka bado zitasimama. Wapenda Bwana Yesu asifiwe. Hata hapa niko namsikia mwalimu wa Sunday School asubuhi, tunapozungumza swala la unyakuo kwamba itatokea tu, lakini iko kwenye ratiba ya Mungu, ila kwetu itatokea. Kwa nini itatokea? Kwa sababu Yesu alishasema hakuna anayejua isipokuwa itatokea, kufumba na kufumbua. Atatokea Yesu, anarudi. Atakaporudi, safari ya kwanza ya kurudi, ile ya kwanza ya kuja hiyo hatuisemi, ile ya kurudi, yani kurudi kwa mara ya kwanza. Kuja kwa mara ya kwanza ni kitu kingine, lakini kurudi kwa mara ya kwanza ni kitu kingine. Sasa atakaporudi, Biblia inasema hivi, hatashuka duniani, ataishia kwenye upeo wa anga, pale ambapo upeo wa anga, sijui mnasemeje nyinyi wasomi, pale upeo wa anga kati unapotenga kati ya mbingu za chini na juu, pale ambapo akiwezi kitu kwenda juu, kitapotelea huko kwenye mvutano wa anga la juu, lakini huku duniani ndipo atakaposimama Yesu katikati pale, akitenga ya mbingu na duniani, atasimama pale. Akishasimama pale, wale wote waliomcha ndipo watakapotoka duniani, watapanda kufikia kwenye eneo hilo. Hapo ndipo atakapowapokelea pale. Na Biblia inasema hivi, kutoka pale safari hiyo itakuwa ni kubwa, ni umati, ni jeshi. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Alinishangaza sana mtafiti sana yule mchungaji aliyetokea Rukwa yule. Tulikuwa tunazungumza, alikuwa anahubiri pale, anasema idadi ya wanaoishi inajulikana, lakini ya wafu ni ngumu sana. Lakini anasema kama bilioni mia ngapi hivi. Wakati sisi hapa tu hapa tuko kama bilioni 7 na point ngapi sasa hivi. Ilikuwa bilioni 7.1 si mwaka gani? Ndio alikuwa anasema sasa amezaliwa mtu wa point moja, amemalizia ya bilioni 7 duniani tunavyoishi. Sasa leo sijui tuko bilioni ngapi, sijajua. Lakini waliokufa ndio kabisa sisi hatujui, ila Mungu anajua. Maana anasema anawamiliki walio hai na waliokufa. Kwa Mungu wote anawajua. Anawajua waliotangulia, na ndio maana Yesu atakapokuja, atakapotokea tu lile kundi jeshi la waliokoka litaondoka duniani, kufumba na kufumbua jeshi. Sijui tutaoneje kama tungekuwa napewa kuona. Sijui tunaona kama kumbikumbi, sijui tunaona kama nini, maana ni kutoka tu duniani kwa heri. Nilizungumza siku moja hapa nikasema, nataka nikwambie hivi, kama wewe utaikosa safari hiyo, ole na pole. Kwa sababu kuna vituko vitatokea duniani wakati huo. Kituko kimoja kitakachotokea ni pale wewe ulipolala kitanda chako pale uvunguni, kumbe kuna mtu aliwahi kufa kwenye injili akalala akafia pale kitandani kwako, kwa roho yake iko pale. Sasa atakachofanya anapotoka, atakifurumua kitanda chako namna. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Kama itakuwa ni saa ya chakula, unashangaa jitu linatokea chini ya meza, pale juu pana wali, linatokea chini ya meza, linanyanyua meza, baada ya dakika mbili halipo. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Au unatembea namna hii, unatembea unafika unasema ngoja nitembee nifike sokoni, umetandika nyanya zako, liko litu litanyanyua mkeka wa nyanya linatokea, halipo duniani, kwa sababu hatutajua tuko wapi, tuko hapa hatujui. Kama Yesu nyakuwa unatokea hapa, utalikuta litu Nanyanyua kameza ka kioo ka halipo duniani, kwa sababu ni kufumba na kufumbua tupo. Haya mambo yako kwenye moyo wa Mungu. Mungu anailinda siku hii, Mungu anaitunza siku hii itokee. Wale watakaoshindwa, na lenyewe ni kundi. Mimi nasema hivi, watakuwa nao ng'aa macho tu, anakimbia kwamba hey, haya ngoja nikimbie kanisani kwetu. Anafika wanakutana na watu njiani, wewe bado upo? Vipi? Anambia ndio, mko anachanganya watu nyinyi. Wenzio hawapo, wenzio wameondoka. Jana mama fulani alikuwa anatafuta mume, hayupo. Jana mtu fulani alikuwa anatafuta mke, hayupo, ameondoka. Aliona tu chumbani. Unajua iko siri, kuna kitu kituko kabisa. Unasikia waze kituko. Kama mama alikaa vizuri, wewe hukukaa vizuri. Unashangaa mke hayupo. Mama fulani. Mama fulani. Yuko. Afungue tonge angalia. Jikoni amewahi kupasha maji, anapika chai na kuna hamna. Ngoja nichukue simu. Nipige. We, umeondoka wapi hujatoa taarifa? Hamna mawasiliano. Haiwezi kuita maana namba yake haipo. Yeye hayupo duniani. Ameondoka. Unajua kutakuwa na kituko cha ajabu sana. Kutakuwa na heka heka. Unajua hii tukizungumza hivi ni kama vitu vya kawaida, lakini kutakuwa na heka heka ya ajabu. Yaani utashangaa mitaani kutakuwa tunapishana, wakati wewe unaenda hivi mwenzio ndo anatoka narudi hivi. Na majumba tumevutwa na maisha, tumevutwa na chakula. Yaani vinatuvuta vyakula, vinatufanya tukosee na kukosea vyakula. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Yesu, Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana tunaona Yesu ana nafasi kubwa kuliko malaika, kwa sababu aliishi katikati yetu. Alikula na kunywa pamoja nao. Alifanya shughuli sio kama vile ya kwanza. Yeye aliishi akiyafanya haya katikati yetu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka sura ya 8 mstari ule wa kwanza, tunajaribu kuangalia Yesu kwamba alikuwa miongoni mwetu. Kwa hiyo ana nafasi kubwa ya kutusaidia kwa sababu alikuwa miongoni. Sura ya 8 kitabu cha Luka anasema hivi, mstari wa kwanza: ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ya ufalme wa Mungu, na wale thenashara walikuwa pamoja naye. Alikuwa miongoni mwetu. Ndio maana nasema tutaponeje sasa kama hatuwezi kuona? Kwa sababu Yesu alijifunua, alionyesha vitu, hata alilala akaamka, akatembea, akala pamoja nao. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Namba mbili, alitoa mfano wa namna ya kufanya ibada katika kitabu cha Luka sura ile ya 4 mstari ule wa 14. Luka sura ya 4, ngoja niangalie vizuri. Luka sura ile ya 4. Biblia inasema hivi, nianze na mstari wa 12, labda niende mbali zaidi. Yesu akajibu akawaambia, imenenwa usimjaribu Bwana Mungu wako. Basi alipomaliza kila jaribu, Ibilisi akamwacha akaenda zake kwa muda. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote na zote za kando kando, za kando kando. 15. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote. 20. Anasema akakifungua chuo akafundisha, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu.
Nitaka kuangalia kama kanisa kwamba Yesu alikuwa na kawaida ya kuingia kanisani, ilikuwa ni desturi yake, akionyesha mfano. Na ndio maana mwandishi anasema kama aliishi vitu vya namna hii, tutapateje kupona kama hatuwezi kujali? Tutapateje kupona kama hatuwezi kujali? Lakini tunaangalia pia kitabu cha Luka sura ile 24 mstari ule wa 19. Kama kuna mtu amefika haraka anaweza kusoma 24:19. 24:19.
Luka 24 mstari wa 19. Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akauliza mambo gani? Wakamwambia mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Alikuwa na uwezo huo wa kusema na kutenda mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ebrania sura ile ya 5 mstari wa 7 mpaka wa 9, soma uliyefika.
Yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. 8. Na ingawa ni mwana, alijifunza kutii kwa mateso hayo yaliyompata, naye alipokwisha kukamilishwa akawa sababu ya wokovu wa milele kwa watu wote wanaomtii, kwa watu wote wanaomtii. 10. Kisha
Amina, inatosha, nimesema mpaka 9. Nilichokuwa nataka kujulisha hapa kwamba Yesu anatuonyesha kawaida kabisa ya, nizungumze kama tahadhari. Anasema alimtolea dua na maombi kwa yule ambaye ana uwezo wa kumwokoa. Maanake Yesu alionyesha wazi kwamba katika ule mwili aliofa, ili anifundishe mimi, ili akufundishe wewe, alianza yeye kumtolea dua na machozi, ili mimi na wewe tuige, tuchukue ile tabia ya yeye kuomba. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Naona muda wangu hautoshi, nataka nimalizie mapema hapo, lakini andika kitabu cha Luka 22 mstari wa 39 mpaka ule wa 40. 39 22 mstari wa 39 na 40. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka tunaangalia namba kipengele kingine pale, maisha ya kawaida kabisa. Yesu alikuwa anaomba maombi kama maisha ya kawaida, kama sehemu ya maisha. Katika kitabu cha Mathayo sura ile ya 4 mstari wa kwanza na wa pili, soma, alafu mwingine asome Marko 6 mstari wa 46 na mwingine Luka 6 mstari wa 12. Anza Mathayo sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili.
Biblia inasema, kisha Yesu alipandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi. Akafunga siku 40 mchana na usiku. Mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiyo mwana wa
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nitaka tuangalie yeye ndo aliyeweka msingi wa kuomba. Biblia inasema amewakilisha agano jipya siku 40. Kitabu cha Marko sura ile ya 6 mstari wa 46.
Hata alipokwisha kuagana nao, akaenda zake mlimani kuomba.
Biblia inasema wakati akiishi maisha ya kawaida, amehubiri, amewaacha baada ya kuombea na amekula mikate ile ameshiba, yeye akaenda mlimani kuomba. Katika kitabu cha Luka 16:12.
Siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nilichokuwa nataka kuzungumza hapa ni kwamba hayo ndo maisha ya mwamini aliye na nia njema ya kushinda. Ndio maana nasema kama huyu tunayemfuata alifanya haya kwa wazi, kwa matendo, watu walikuwa wanaona anachofanya. Anawaaga kina Petro anapanda boti, yanaenda kuomba duniani hapa hapa. Kwa anasema tutapateje kupona kama hatuwezi kujali hivi? Maana yeye ameufunua wokovu kwa matendo, kwa maisha ya kuwa katikati yetu. Aliona njaa, alifanya kila kitu. Alipokutana na jaribu alitumia njia gani? Tunamuona. Biblia inasema alienda kuomba. Akasema mwili ni dhaifu lakini roho inathi. Kwa alikuwa anaamua kufanya kitu ili mimi na wewe tuwe na mahala pa kusimamia, ili na mimi na wewe tuone yale maisha. Maana anasema alikuwa hodari katika kusema na kufanya nini na kutenda. Hakuwa msemaji tu, lakini alikuwa anatenda. Akiitoa picha kwa yeyote anayeokoka, akienda kwenye nyayo za Yesu. Biblia inasema hivi kwenye lile swali atapateje kupona? Maanake huyu ni wa kupona. Mwingine anayeishi maisha kinyume na haya sio rahisi kupona. Na ndio maana tunaliongoza kanisa ambalo linaenda kwa vigezo vya kwake. Nataka nikwambie kwenye imani hii, kwenye vipimo hivi vya kiroho, ili ufanikiwe lazima uangalie vigezo vile Yesu alivyoviishi, vile alivyovifanya, ndio sura yako. Na ndio maana Biblia inasema hivi katika kile kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari ule wa 28 na 26, anasema hivi, kitabu cha Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28 na mstari ule wa 29, anasema njoni kwangu ninyi nyote mnaolemewa. Narudia, njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, ninyi mtapata raha nafsini mwenu. Manake tunajifunza kwa Yesu. Usijifunze kwa jirani, usijifunze kwa mtu ambaye hujui hatima yake itakuwaje. Kwenye maisha yenu ufanikiwe, jifunze kwa Yesu. Ndio maana tunashauri kila mshirika, soma haya maandiko. Kuna mambo utayapitia tu kama hayawezi kuingia kila kitu kiakilini, lakini ukisoma kuna kitu kitaingia moyoni. Utasahau mstari, lakini hutasahau tukio. Utasahau kwamba yako maneno gani. Acha hii claiming ya watoto wanayokariri maandiko lakini moyoni hayamo. Wewe kama mtu mzima ukisoma utakuta na moyoni yako ikitokea shida kama ile, utashangaa neno limesimama kukuondoa pale. Utaondoka kwa akili, utaondoka kwa neno unaloliishi, lile ndio litakalo kuondoa, na kama kuna kitu chochote litatengenezwa. Kwa hiyo nataka nikwambie hivi, huwezi kupona kama uko nje haya. Ili upone, tembea kwenye maisha ya Yesu. Hiyo ndio sura iliyoko duniani. Ukitembea kwenye maisha ya dhehebu utafanikiwa kidhehebu dhehebu. Ukitembea kwenye maisha ya wale wanaozungumza wanadamu utakuwa kwenye uhakika wa kibinadamu binadamu. Lakini ukitembea kwenye muundo wa Yesu lazima ufanikiwe tu. Tumepewa kushinda, tumepewa kuingia mbinguni. Hizi dhambi unazoziona nguvu yake ni udhaifu wetu, lakini tukiwa katika Kristo hii dhambi utaivuka tu. Nataka niseme hivi. Ukiangalia watu leo duniani leo, kizazi hiki Yesu alikisema ni kizazi cha uzinzi. Yaani mtu anaona anaweza kuishi bila boyfriend duniani leo. Yaani inawezekana akaishi bila girlfriend. Yaani anaona ni kama limlima hivi, ni kama jambo ambalo haliwezekani. Lakini alikwambia pamoja na Yesu mbona inawezekana? Sisi hatuangalii ukubwa wa jaribu, tunaangalia yule aliyetuagiza, tukimfuata atatuvusha tu. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Mtu anaangalia kweli duniani naweza tu Mungu akanibariki kama wengine, maana watu wengine wanaamini katika hilizi, mpaka funge hilizi, mpaka pake mafuta, mpaka weke kitu kwenye biashara, mpaka mganga aseme.
Lakini kanuni ya Yesu iko nyepesi tu. Ukienda kwenye kanuni yake kukubariki, atakubariki tu. Na sio lini, yeye anajua tarehe ya kukubariki. Na Mungu anabariki kufuata mtu alivyo. Habariki tu kwamba wote tuko uniform. Anabariki kutegemea mtu alivyo, ana stamina. Maana kuna watu wengine akipata tu milioni 1 siku hizi, wote tuna shida. Na dunia nzima itajua huyu leo ana hela. Yaani anatamba ni kama wengine hawajawahi kushika hela. Kumbe wanazo, ziko mfukoni, ziko benki. Sasa wewe unataka utambe kila mmoja ajue. Na mpaka na mchungaji aanze kumheshimu. Yaani akisema hili jambo lifanyike, lifanyike kwa sababu anazo hela. Hawezi kuongozeka maana na hela. Hii vitu vya kawaida tu. Mimi nataka nirudishe moyo wako. Moyo wako urudi. Tunamwabudu Mungu hapa, tuna lengo. Lengo la Mungu ni kwamba tufike mbinguni. Na hilo ndio lengo kuu. Kwa sababu hata ungepata pesa ukabaki duniani itakusaidia nini? Kama ungepata cheo duniani bado utafika mahali unasema wewe mstaafu, kile cheo chako atarithi mtu mwingine, lakini sio vitu vya mbinguni. Vya mbinguni ni vya kwangu. Viko vingine vya mbinguni sio vya mke wangu, ni vya kwangu mimi kama mimi, mke wangu na yeye hapa tunapambana hapa, kila mmoja anapambana vya kwake. Viko vinavyotuunganisha, viko ambavyo vinatutenganisha. Na ni lazima ukubali matengano na mume wako, ukubali. Viko vitu mtafanya kama familia, lakini viko vitu utafanya wewe kama wewe. Viko vitu vinatutenganisha kama kanisa la Kiwira, viko vitu vinatutenganisha. Hatuwezi kusema tuko umoja kanisa la Kiwira. Viko vitu vinatutenganisha, vitatutenganisha, vinategemea mtu hadi mtu. Hatutaenda kama wote kwa pamoja. Na hasa nizungumzie sana kwenye ndoa. Ndoa zinatofautiana. Kwenye ndoa unaweza kukuta amefunguka mwanamke, mwanaume hajafunguka. Mwanaume mke akitaka kufanya chochote anaambia mimi nimekataa kama kichwa. Sasa kichwa kikichanganyikiwa utakifuata tu. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanaume hataki kazi ya Mungu kabisa, yani yeye yuko mbali, yeye anawaza mawazo ya kwake tu. Akikaa pale nyumbani anawaza niongeze chumba kingine cha kupangisha, anawaza. Lakini swala la Mungu yuko mbali. Tunapozungumza swala la maombi, anawaza swala la kwenda kulima, kuandaa mahindi na kitu gani. Yeye kwenye maombi haingii, kwenye michango hayuko, kwenye zaka hayuko, kwenye kila jambo hayuko, ila kanisani yuko. Ayo, utamfuata mwanamke utakuwa huna akili kabisa. Kwamba hivi ndoa ni ya duniani, hatuna ndoa mbinguni. Ukishakufa swala la ndoa limeishia hapo. Kule mbinguni hakuna ndoa, wala kwamba kuna atatangulia mke wako atakupokea, atatangulia mume wako akupokee. Haya ni hapa hapa. Na ndio maana yanayowaunganisha fanya kwa umoja kama mke na mume. Lakini yale unayojua wewe fanya wewe kama wewe. Ukisubiri na yeye mpaka amke, watu wengine hawaamki haraka. Hivi dunia unavyoiona hivi, tumekusanyika hapa na wao walioko duniani kuna wakati wanakusanyika, wanakuwa na vikao vyao na wana ulimwengu wao. Kama sisi tulivyo na ulimwengu wetu, na wao wana ulimwengu wao. Sisi tunashabikia ibada na wao wana vitu wanavyoshabikia. Ukiwakuta wanaoshabikia dawa za kienyeji, wamo wamepanga mule, kuna wako wanaotembea samani kuzungumza neno hili. Wako wa Masai wana nenda kokote uendako na wakuta wako. Wana pale yameandikwa maandishi, hii ya kichwa, hii ya mgongo, hii ya jino, hii ya kizunguzungu, hii ya kipanda uso, hii ya tumbo la kuharisha, hii la nani, kila kitu ameandika pale. Ukikuuliza naambia ndio hii hapa. Na ulimwengu wako wafuata dawa wamo. Kila chama kina watu wake. Ukienda Tandale kuna mahali wanakouza tumbaku, wauza wanunuzi wa tumbaku na wao wanajua inapatikana wapi. Ukiwaona nakuta na wao wamejikusanya, wanaenda tuangalie hapa, wanaambia haya, chukua hii, jaribu, onja hii. Na wao ni chama kipo cha watafuta tumbaku, cha watafuta pombe na chenyewe kipo. Saa 3 mnywa pombe ameshajua pombe nzuri ziko wapi Kiwira hii, anajua mpaka mitaa na kutajia mpaka nyumba. Kuna mambo mengi duniani leo yako.
Wameabudu wale kule Kenya, yule mtu amewatoa kule nyumbani amewapeleka huko, wako huko polini, wamefia watu maelfu huko. Alikuweko wa Uganda akamwambia, jamani, umeshafika wakati wa unyakuo, sasa tunaingia humu, mtangulie, mimi nafuata. Wakaingia mule, akamwagilia ile mafuta, lile jengo likawaka, wakafia mle mle. Wanaitii ile imani ya yule mtu, wameungulia mle ndani. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wako watu wanaabudu kila kitu ni Mungu kwa watu wakiamua. Wakiamua tuabudu jogoo, wataabudu jogoo. Akiwika tu wanaambia Mungu amesema. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wahindi wanaabudu ng'ombe. Ng'ombe kabisa, kama ng'ombe wewe unaichinja buchani, unaswaga, unapeleka huko kuchinja, wenzio ndio Mungu. Kwa hiyo haliwi ovyo, maana ni Mungu. Kwa kila kitu ukiamua kuwa Mungu kitakuwa Mungu tu. Lakini mimi jioni mchana wa leo nataka nikupe picha. Umeamua kumwabudu Mungu, basi kama kumwabudu Mungu maanisha, na kama unamaanisha, maanisha katika Yesu. Huyu ndio aliyekusudiwa na Mungu. Kule nyuma ilikuwa sio dhahiri kama leo. Leo iko wazi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa vizuri ndani ya Yesu, umekaa ndani ya Mungu, umekaa ndani ya Roho Mtakatifu, na Mungu anawaagiza malaika, yule ni chombo chetu, hebu mfuatilie. Wewe utalala, wako watakao kuwa macho kwa ajili yako. Yaani kuona hisia kizazi leo kinaendeje na watunzi nyimbo wanaenda huko huko. Tungeni tu, Mungu ni Mungu. Tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Hata nyimbo mnapoimba hapa ndani hapa kanisani hapa, nirudie neno hili, waimbishaji, imbeni nyimbo kama za utukufu kwa Mungu, za kumtukuza Mungu. Msiimbe tu za hisia. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Na kutunga, tungeni nyimbo zinazompa Mungu utukufu, ili hawa wanashuka, sio tunajishusha wenyewe. Mungu hawa wanashuka, tusiwe tunajishusha wenyewe, tunajibariki wenyewe. Tunataka Mungu ashuke kwa nyimbo za utukufu. Na ndio maana mnaotunga, omba Mungu, usiangalie fulani alitoa kanyimbo fulani hivi. Naenda kutafuta kamdundo kwa Pepe Kalle. Kamdundo kale naona kanaweza kakafaa kakaingia hapa. Amna, ziko nyimbo za Mungu na Mungu ana vitu vyake. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Hapa lazima tumwabudu Mungu hapa. Hatufanyi mchezo. Kama unafanya mchezo wewe tu, lakini ukweli ndio huu kwamba lazima tupone kwa sababu ya dini yetu. Nilikuwa namsikia mwalimu hapa asubuhi anafundisha wa Sunday school kwamba jamani, mbingu zipo na kama zipo zinawataka watakatifu, hawataingia wote, kuna watu watabaki. Na mimi nakubaliana na wao kwamba wale wanaosema watajiponya kwa damu zao, kama imekosekana ya Yesu ndio utaweza ya kwako? Haiwezekani. Niseme hivi, labda nitolee mfano. Kama umekupa trekta, umeshindwa kulima eka 10, utalima kwa kung'oa? Kama trekta limekurahisishia, yani ukipiga tu gia hapa linaenda kufika mpaka kule Karasha kwa ndugu yangu Kaporogwe, linarudi linalima, ukalima ukapata eka 10. Sasa wewe unasema kwa msaada, hapana, nitalima kwa mikono yangu. Utafika kule kwa Kaporogwe lini namna hii kulima kwa mikono? Kama kwa msaada wa Roho Mtakatifu hujaweza, utaweza kwa nguvu zako mwenyewe. Nataka nikwambie usiwe mshamba. Sasa hivi maanisha kwenye mambo ya Mungu. Unapofika wakati wa Mungu ni wa Mungu. Unapofika wakati wa mambo yako, fanya ya kwako, fanya kwa bidii. Wote unavyotuona tunafanya kazi, tunalima, tunafanya biashara, isipokuwa tofauti na wewe. Wewe unapokuwa kwenye biashara uking'ang'ania hivi mpaka lizame hata siku ya ibada. Ndio tunapotofautiana. Wenzio tunapokuta umefika wakati wa ibada tunakimbia tukamwabudu aliyetupa uzima. Hivi ni vya muda, tutaviacha. Tunafanya ibada, tunarudi. Tunafanya hivyo. Sasa wewe ukihamia ndio umehamia. Hamna, hatuendi hivyo kwenye wokovu. Na hata kama kazi na kubana, sisi wote tunajua kwamba kazi na kubana. Lakini kuna watu wengine wanasingizia kazi. Ni lango la